Somo la Injili takatifu iliyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao, wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Neno la Bwana. Wapendwa wana familia ya Mungu, leo ikiwa ni Ijumaa ya Dominika ya 21 mwaka A, neno la Mungu kutoka Mathayo sura ya 25 aya ya kwanza hadi ya 13 inatuambia kwamba imani yetu na iwe hai kwa kutoa mfano wa wanawali wale 10 ambao miongoni mwao watano walikuwa ni wenye busara na watano wasio na busara. Wale wenye busara walitwaa taa zao zenye mafuta na mafuta ya akiba, lakini wasio na busara ni wale ambao wanaitwa wapumbavu, walibeba taa zao zenye mafuta bila mafuta ya akiba. Mfano wa wanawali wenye busara unatukumbusha nasi kuwa na katika maisha yetu tunapoishi imani yetu tunaipokea kwa njia ya ubatizo, na hivyo kwa ubatizo wetu tunakiri na kupokea kuishi imani, sio kurudia maisha ya kale, maisha ya dhambi. Wanawali wapumbavu wanafananishwa na wanaoipokea imani, maana yake wanabatizwa, na baada ya hapo wanarudi katika maisha yao yale ya kale, maisha ya dhambi, maana yake wanaikana imani yao. Na wanawake wenye busara ni mfano wa watu ambao wanaipokea imani na wanadumu katika imani hiyo, iwe wakati wa dhiki au wa faraja. Na hivyo kwa namna moja au nyingine, kila mmoja anaalikwa kuishi hali akidumu katika imani yake ili aweze kupata uzima wa milele. Lakini pia tunaishi katika ulimwengu wa sasa wenye changamoto nyingi, ambapo imani inafifishwa na dhana mbalimbali kama vile utandawazi, ambapo ndani yake daima mwanadamu anatafuta maisha ya kupendeza au kufurahisha mwili wake na akili yake tu, na kusahau maisha ya kulisha roho yake. Hivyo tumwombe Mungu atujalie hekima ya kujaza taa zetu matendo mema yatakayotustahilisha uzima wa milele bila kukoma, kama vile mtakatifu wa leo, Mtakatifu Agustino, ambaye alisema ya kwamba mioyo yetu haitulii mpaka ifike kwako Baba, yaani kwa Mungu. Daima tuhangaike kulisha roho zetu ili tuweze kustahilishwa kukutana na Baba wa milele, yaani Mungu, katika uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.